TRC, shirika la reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
Uhali gani mtazamaji, kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni matumaini yangu kwa huko uliko umejibu kazi iendelee. Kama ambavyo unasikia mtazamaji, nyuma ya sauti yangu kuna pambwa na sauti za kazi. Hii ikiwa ni ishara ya kwamba kazi inaendelea na zege halilali. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tuko hapa kwa lengo moja tu la kukuletea kipindi cha Reli na Matukio ambacho kinaangazia ama kukupa nafasi ya kuyatazama masuala mbalimbali yanayohusu shirika la Reli Tanzania TRC, huduma na miradi yake. Karibu. Naam, karibu tena mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio. Na leo hii katika kipindi chetu mtazamaji, tutaangazia mambo makuu mawili. Moja, tutaanzia hapa katika karakana kuu ya ukarabati wa mabehewa ya mizigo na abiria ya shirika la Reli Tanzania TRC hapa Dar es Salaam. Hapa tutaangazia uwekezaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo takriban bilioni 4 za Kitanzania ziliwekezwa ili kukamilisha ukarabati wa mabehewa mizigo 200 ya shirika la Reli Tanzania. Tutayatazama kwa kina yale ambayo yanafanyika katika mradi huu. Lakini katika sehemu ya pili tutatoka hapa Dar es Salaam, tutakwenda Dodoma pale katikati ya nchi na makao makuu ya serikali. Tukiwa huko mtazamaji, tutatazama maendeleo ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, na mara hii tukitazama kipande cha pili cha mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Reli na Matukio ndio kwanza inaanza. Mwite na mwenzako tusogee hapa pamoja. Karibu. Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, karibu tena, na kama ambavyo nimekufahamisha hapo awali ni kwamba kipindi chetu cha Reli na Matukio leo hii kinaanzia hapa Dar es Salaam katika karakana kuu ya mabehewa ya mizigo na abiria ya shirika la Reli Tanzania TRC. Na kubwa kama ambavyo nilikuambia ni kwamba tutakuwa tukiangazia mradi wa uboreshwaji ama ukarabati wa mabehewa ya mizigo. Jumla ya mabehewa 200 yaliweza kutengewa takriban shilingi bilioni 4 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shilingi bilioni 4 za Kitanzania ziliwekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mabehewa ya mizigo yanakarabatiwa kwa manufaa ya shirika la Reli Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Na nikiwa hapa mtazamaji, napokelewa na mwenyeji wangu Engineer Sabaganga, meneja wa ukarabati wa behewa za mizigo wa shirika la Reli Tanzania TRC. Engineer, kwanza hongera sana kwa kazi, maana tumeona tumefika hapa tumeona kile ambacho kinafanyika.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji.
Labda kwa muktasari tu unaweza ukamfahamisha mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kazi hii ambayo ilianza mwaka 2019 Januari mpaka sasa tumefikia wapi? Fedha za Watanzania zimewekwa hapa ili kuhakikisha kwamba zinaleta manufaa kwa shirika, lakini pia Mtanzania kwa ujumla wao wa Tanzania.
Kimsingi ndugu mtangazaji, mpaka sasa hivi tumeshatengeneza behewa 193 kati ya zile 200 zilizotengewa hela na serikali, na zimebakia kama behewa 7 hivi ambazo tuko tunazimalizia malizia.
Labda tunapozungumzia matengenezo haya ama maboresho, marekebisho, mtazamaji anaweza akajiuliza ni kitu gani hasa ambacho kinafanyika, ni maeneo gani ambayo yanaboreshwa?
Kimsingi kwa behewa ya mizigo kuna vitu ambavyo tunaviangalia kama vikuu vitatu au vinne. Kuna mfumo ule wa brake. Kuna mfumo wa brake ambayo inabidi uangaliwe, saa nyingine kuboreshwa au kuondolewa kabisa na kuweka mfumo mwingine. Kuna mfumo ule wa suspension, Kiswahili chake sijui nitumie nini, ambao unakuta ni mabogi na spring. Huo nao inabidi uangaliwe na kuondolewa kabisa, ikiwezekana uweke vitu vipya vyote.
Lakini vile vile kuna mfumo ule wa behewa lenyewe sasa, kama bodi ile ya juu sasa, ambayo na yenyewe sasa tunaangalia bodi limekaaje. Kuna sehemu unaweza ukawa unakata, unaziondoa zilizooza, unarudishia sehemu ambayo ni mpya, kwa maana kwamba ya kufabricate, yani sasa ni unafabricate ule mwili wenyewe kwa ajili ya behewa. Na baada ya hapo kuna sehemu nyingine kama maunganishio tunaita couplers, na zenyewe huwa tunabidi saa nyingine tunabadilisha kabisa, maana unaweza kukuta labda hiyo behewa labda iligongwa, hiyo coupler yake ikakatika ikafanyaje, kwa hiyo inabidi kuondoa system ya maunganisho iliyokuwepo, mnaweka nyingine mpya kabisa.
Na hapo bila shaka utakuwa unazungumzia ile sehemu ambayo inaunganisha behewa na behewa.
Yes, behewa na behewa, sahihi kabisa. Kwa hiyo nadhani hizo ndo sehemu nne kuu ambazo tunaziangalia katika behewa ili ipate kurudi katika hali yake ya kuweza kufanya kazi kama ilivyokuwa mwanzo wakati linanunuliwa.
Swali moja ambalo hata mimi ningependa kufahamu, lakini pia nimeona hilo, lakini pia kwa faida ya mtazamaji labda, ni kina nani hasa wanafanya kazi hii?
Kimsingi wahusika wakuu wa kazi hii of course ni kuanzia sisi wenyewe mainjinia ambao tunaangalia nini ambayo kinatakiwa kifanyike, lakini kuna mafundi ambao wanashiriki moja kwa moja, yani wale ambao sasa wao ni moja kwa moja wanahusika kwenye kufanya mambo yote haya. Maana sisi kama mhandisi wewe ni kuelekeza tu kwamba hapa inatakiwa kifanyike 1 2 3. Kwa kuna mafundi wale ambao ndo wanahusika moja kwa moja kwenye kukamilisha swala kama la ufundi ambalo kimsingi tunao humu humu kwenye karakana, na baadhi of course ilibidi watafutwe kama vibarua wa kuongeza nguvu ambao wanashirikiana na wataalamu ambao wako humu humu kwenye workshop, na ndo hawa ambao wanafanya kazi hii ya matengenezo.
Kwa hivyo tangu tunaanza mpaka sasa tulipo na tutakapoishia, wote hao ni wazawa.
Ya hakika wote hawa ni wazawa. Tuna watu jumla kama ya watu 90 wameshiriki kwenye huu mradi. Wote hawa ni wazawa. Kimsingi wameshiriki kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kama hivi tunavyoona hapa kuna mabehewa haya mnayoyaona, lakini kuna section zingine ambazo zenyewe waga ni za kutengeneza vipuli tu. Kwa hiyo unakuta vinategemeana hizi section. Kama hivyo nilivyosema habari ya suspension system ambayo ni mabogi. Unakuta bogi linatengenezwa sehemu yake nyingine tofauti na hapa ambapo mwili wa behewa au bodi ndio inatengenezewa. Kwa hiyo unakuta
Kwa kumrahisishia mtazamaji, tunapozungumza bogi, hebu kwa maana rahisi tu unaweza ukamfananishia hata na kwa sababu picha kubwa ambayo tunayo sisi wengi, usafiri ambao tumeuzoea ni gari. Ni kama eneo gani hivyo unaweza kufananisha?
tunapozungumzia bogi kwenye behewa ni sehemu ambayo inabeba ule mwili. Ni kama kwenye gari ni yale magurudumu. Kwa kifupi ni yale magurudumu.
Sawa. Mhandisi, tumezungumza hapo ya kwamba katika yale mabehewa 200 mpaka sasa 193 yamekwisha kamilika. Bado mabehewa 7. Tutegemee sasa mpaka lini labda haya 7 yatakwenda kukamilika kama yale 193, na ama kwa hakika ni sehemu ndogo tu ya kazi imesalia.
Kimsingi tumejipanga mpaka mwishoni mwa mwezi huu. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu nadhani tutakuwa tumekamilisha kabisa behewa zote 7 ambazo zimesalia.
Sawa sawa. Na mimi nimefika hapa karakana, unaniambia kwamba 193 yamekwisha kamilika, lakini hapa hayapo. Yako wapi?
Kimsingi haya 193 tayari tumeshayatoa kwa ajili ya kusafirisha mizigo, kwa sababu kikawaida kila yanapokamilika sisi tunayatoa ili yakazalishe. Hatuwezi tukaendelea kukaa nayo humu na kuyaweka ili tu yakae, inakuwa ni hasara kwa shirika. Kwa hiyo kila behewa linapokamilika, aidha matano au mangapi, tunayatoa ili yakazalishe. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, yaliyoko hapa ni yale kabisa ambayo yako katika stage zile za matengenezo, kwa sababu kama nilivyokuambia mpaka jana kwenye saa 9 tulikuwa tumetoa mengine 8 ili yaende yakazalishe kuliko kuendelea kukaa humu. Maana sasa hiyo ni hela imewekezwa. Kwa hiyo ukiendelea kuiweka humu tena unaendelea kutengeneza hasara. Kwa hiyo kila linapokamilika behewa tunalitoa linaenda kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo ili hela iliyowekezwa na serikali ipate kuwa na tija basi kwa ajili ya kazi hiyo ya uzalishaji wa uchumi wa Tanzania.
Na hii ndio tafsiri ya kazi inaendelea na kile ambacho alizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba kazi inaendelea.
Zege halilali. Kama unavyoona inatoka behewa linaingia kufanya kazi, halikai hapa, linakwenda kuzalisha huko ili kuleta faida kwa shirika na Mtanzania wewe ambaye unapata huduma kupitia shirika hili la Reli Tanzania TRC. Niko na Engineer Sabaganga, meneja wa ukarabati wa mabehewa hapa shirika la Reli Tanzania TRC. Usiondoke. Mtazamaji, kama alivyotufahamisha meneja wa ukarabati wa behewa za mizigo Mhandisi Sabaganga, shughuli ya ukarabati wa behewa hizi 200 ni kufuatia uamuzi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati huo ikiwa chini ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, kutenga kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 4 na hatimaye kazi hii kuanza mwezi Januari mwaka 2019. Ni jambo lililo wazi kuwa juhudi hizi zinazoendelezwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zitaliongezea shirika uwezo wa kubeba mizigo na hivyo kuleta uhakika wa njia nafuu kwa wafanyabiashara kusafirisha mizigo, jambo ambalo litaondoa msongamano wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam ambayo ni tegemeo kubwa kwa ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Kati. Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, pamoja na kwamba miradi hii inayosimamiwa na shirika la Reli Tanzania ina faida kubwa sana katika eneo lenyewe la usafirishaji kwa njia ya reli, lakini eneo moja kubwa ambalo tunalitaja kama moja kati ya faida kubwa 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 za miradi hii ni eneo la ajira. Kama ambavyo unaona, dada huyu ni moja kati ya vijana ambao wameweza kunufaika na mradi huu wa ukarabati wa mabehewa. Nitakwenda kuzungumza naye hapa. Dada, mambo vipi?
Safi za kwako.
Safi. Unaitwa nani?
Naitwa Plaxeda.
Praxeda. Praxeda nani?
Naitwa Plaxeda Sylvester David.
Una muda gani tangu umeanza kazi?
Na miaka kama 3 sasa.
Vipi, unaionaje kazi?
Iko vizuri.
Kuna dada mmoja pengine saizi yuko nyumbani na akitazama kazi kama hii, yeye anadhani kwamba hii ni ya wanaume. Wewe unasemaje? Umeweza kuingia kwenye kazi kama hii na unamwambiaje mtu kama huyu?
Kiukweli nawaambia wanawake wenzangu kwamba hii kazi ni nzuri, sio kwamba ni ya wanaume tu, hata wanawake pia tunafanya. Kwa mfano kama mimi ninafanya vizuri na nahisi kwamba anafanya vizuri kuliko hata wanaume.
Mtazamaji, kazi inaendelea na wakina mama wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba zege halilali, kazi inaendelea. Engineer, umetuambia kwamba mpaka sasa mabehewa 193 yamekamilika. 7 ndio ambayo yanakwenda yako katika hatua za mwishoni mwishoni, na tunategemea mwishoni mwa mwezi huu wa 5 tutakwenda kuyakamilisha. Tunatambua kwamba mabehewa haya yataongeza uwezo wetu wa ubebaji wa mizigo kama shirika. Lakini tunafahamu ya kwamba ukarabati huu unakwenda kuokoa fedha nyingi sana za serikali. Hebu tupitishe tu hapo katika eneo hilo la gharama. Behewa moja linaweza likawa linaokoa kama shilingi ngapi hivi? Maana tunajua kwamba kinyume na kukarabati tungeanunua mabehewa haya, ingekuwaje?
Asante ndugu mtangazaji. Labda kwa faida ya mtazamaji, behewa kama nilivyoelezea tangu mwanzo ziko za aina mbalimbali. Kwa behewa ambayo ni zile flati, kwenye matengenezo kama haya tunatumia milioni 20 kulingana na uharibifu, inaweza milioni 20 za Kitanzania.
Milioni 20 za Kitanzania.
Lakini kuinunua behewa kama hiyo mpya unatumia dola 70,000 ambayo ni kama roughly milioni 100 kama na 60 hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa behewa ya aina hiyo tu flati tumesave kama milioni 140 hivi.
Wacha bwana engineer. Hebu rudia tena hapo. Milioni 100?
Na 40, yani kwa behewa tu hiyo ya aina hiyo tumesave kama milioni 140 hivi. Lakini ukija kwa behewa kama hii ambayo tunaiona hapa, ambayo ndio iko kwenye hatua ya rangi, yenyewe matengenezo yake ni milioni 50 kwa sisi hapa, kwa matengenezo ya hapa. Lakini kuinunua mpya ni dola 180,000, ambayo ukifanya mahesabu hapo ya kubadilisha ni kwenye milioni kama 300 na hivi. Kwa hiyo ukitoa milioni 50 unakuwa umehesabu kama milioni 200 na hivi.
Milioni 200 na fedha nyingi sana hizo ambazo serikali sasa Fedha hiyo mtazamaji inaweza kutumika kwenye matumizi mengine ya kuwaletea Watanzania sasa maendeleo.
Fedha nyingi sana. Hakika sahihi.
Na hii tunaona sasa faida nyingine ya ukarabati huu ambao unafanyika hapa hapa nyumbani na wazawa kwa faida ya wewe Mtanzania. Ama kwa hakika ni mradi ambao umekuwa na faida kubwa sio tu kwa shirika bali kwa Watanzania kwa ujumla, kwa maana ya dhana nzima ya maendeleo. Engineer, mimi nikushukuru sana na tumekuwa na wakati mzuri, na bila shaka mtazamaji atakuwa amepata mengi sana kuhusiana na hili ambalo linafanyika hapa. Kuna mengi ambayo pengine alikuwa hayafahamu, lakini sasa ameweza kuyafahamu. Tunashukuru sana kwa hilo.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji na kazi njema.
Asante sana, kazi inaendelea. Mtazamaji, tumemaliza hapa na Engineer Sabaganga, meneja wa ukarabati wa mabehewa hapa shirika la Reli Tanzania TRC. Kumbuka tulikuwa eneo la karakana kuu ya ukarabati wa mabehewa hapa Dar es Salaam, karakana ya shirika la Reli Tanzania. Jina langu naitwa Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea. Kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania, hatujamaliza. Tunatoka hapa sasa, tunahamia kando tu hapo ni mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, lakini sio hapa Dar es Salaam. Tutakwenda mpaka mkoani Dodoma kwenda kuangazia kipande cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Tuko wapi mpaka sasa? Tunaendelea na Reli na Matukio. Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kama ambavyo tumekuwa tukikuahidi mara kwa mara ya kwamba kama unahitaji kuona ili uamini, basi tuko hapa kuhakikisha kwamba unaona ili uamini yale ambayo yanatokea ndani ya Tanzania. Huu ni mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora chenye jumla ya urefu wa kilomita 422. Nakaribishwa hapa na Engineer Mangwela. Engineer, kwa haraka haraka, kwanza kabisa kwa kuanza, mpaka sasa katika kipande hiki cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora tumefikia wapi kwa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa?
Mradi wa kipande cha pili cha kuanzia Morogoro, Dodoma mpaka Makutupora unaendelea na tuko katika hatua nzuri ya ujenzi. Mradi wetu ni wa usanifu, ni kusanifu na kujenga. Mkandarasi ameshafanya usanifu kwa korido yote pamoja na structures zote ambazo zina fall ndani ya korido, lakini average wise sasa hivi design imeshafikia 91% na tunaendelea na kazi mbalimbali. Tuna kazi za earthworks ambazo ni za kazi za kukata na kujaza udongo kwa maana ya kutengeneza tuta la reli. Hizi kazi tumeshafika 92% mpaka sasa hivi na mkandarasi anaendelea na kazi mbalimbali. Lakini pia tuna kazi za madaraja. Katika kipande chetu hiki cha pili tunatarajia kuwa na madaraja makubwa pamoja na vivuko vikubwa kwa ajili ya njia zingine za magari na watumizi wengine wa hizo njia takribani 168. Na katika hizi 168 mpaka sasa hivi vivuko na madaraja makubwa 72 yameshakamilika kwa 100% na mkandarasi anaendelea na kazi. Lakini pia tuna madaraja madogo tunaita culverts ziko 646 na kati ya hizo 388 zimeshakamilika na mkandarasi anaendelea na kazi mbalimbali. Isitoshe pia tunaendelea na ujenzi wa matunnel kwa maana ya kazi za tunnel za ndani zimeshakamilika na tayari tumeshatandika reli katika tunnel zote nne ambazo zote zina urefu wa kilomita 2.7 na kazi za nje sasa zinaendelea katika matunnel hayo. Bado tunasubiri kukamilisha tu kazi za ishara na mawasiliano pamoja na masuala ya umeme ili sasa matunnel yetu yawe yamekamilika. Lakini tuna kazi zingine kwenye mradi wetu, tuna ujenzi wa stations kama ulivyosema awali. Hapa tulipo karibuni tu tunatarajia kuwa na station kubwa ya Dodoma. Dodoma Station ni station ambayo itakuwa na muonekano tunaita iconic station katika eneo hili. Ni station ambayo itasadifu mazingira yaliyopo Dodoma, kwa maana itakuwa na muonekano kama wa miamba ya mawe hivi. Itakuwa ni station kubwa katika kipande chetu hiki cha pili baada ya station ya Dar es Salaam ambayo ni maarufu kama Tanzanite Station. Kwa hiyo tutakuwa na station 8 zikiwepo kubwa mbili kwa maana ya hii ya Dodoma na ya Kilosa.
Sawa, shukrani engineer. Tuhamie sasa katika jengo ambalo tunalitazama hapo, mtazamaji analitazama nyuma yako hapa, jengo la makao makuu ya shirika la Reli Tanzania TRC. Hii ikizingatia kwamba taasisi za serikali pamoja na taasisi zake, ulitoka waraka ya kwamba kunatakiwa sasa kuhamia Dodoma, na ndio tunaona sasa vitu kama hivi. Jengo lenyewe mpaka sasa tumefikia wapi engineer?
Jengo hili ndipo itakapokuwa makao makuu ya shirika la reli. Kwa kinachoendelea sasa hivi ni ujenzi Wa floors za jengo. Tunatarajia kuwa na floor 4 na mpaka sasa hivi ground floor, first floor na second floor tunaendelea na kazi za concrete kwenye slab. Lakini kuna kazi zingine za steel fixing kwa maana ya kusuka vyuma. Tunasuka vyuma kwenye hizo slab, tunasuka vyuma kwenye nguzo na tunasuka vyuma pia kwenye beams. Kazi inaendelea na sasa hivi kama unavyoona juu kule tuko kwenye floor ya tatu na ya nne, kazi ya umwagaji zege, lakini ufungaji wa zile mbao maalum tunaita formwork kwa ajili ya kutengeneza muonekano sasa wa jengo lenyewe unaendelea.
Shukrani sana. Tumalizie kwa hili engineer. Tumezungumza haya yote sasa, kiujumla kwa kipande hiki cha pili tumefikia wapi? Umezungumza hapo kazi katika maeneo tofauti tofauti, kwa maana ya asilimia kazi tumefikia wapi mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi mradi wetu wa kipande cha pili Morogoro kupitia Dodoma mpaka Makutupora mkoani Singida tumefikia asilimia 60.1. Hii ni takwimu ya mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, ndugu mtangazaji.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, bado tunaendelea na nikufahamishe hapa nilipo unaponiona nimesimama. Hii ni barabara inayounganisha Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM na barabara inayotokea Dodoma kuelekea Morogoro. Iko hatua chache tu kutoka hapa. Na hiki unachokiona hapa mtazamaji ni daraja ambalo itaivusha reli yetu ya kisasa ya SGR kupita juu ya barabara hii. Na uzuri ni kwamba daraja hili lenye urefu wa mita 68, ujenzi wake unaendelea likiwa katika hatua za mwishoni mwishoni. Ujenzi unaendelea pasipo kusimamisha matumizi ya barabara hii. Kama ambavyo unaona watumiaji wengine wa barabara hii wanaendelea na matumizi ya barabara, wakati ambapo wajenzi wa standard gauge wanaendelea na ujenzi wa daraja hili la reli ya kisasa ya standard gauge ya Watanzania. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Nikufahamisha kwamba hatujamaliza. Reli na Matukio inaendelea, na tukwambie tu kwamba zege halilali, kazi inaendelea.
Hapa tulipo tuko maeneo ya Dodoma mjini, na katika mradi wetu huwa tuna location tunaita kwa kutumia kilometers. Kwa hapa tuko kilomita 441 plus 420. Ina maana kwa sababu mradi wetu unaanzia kutoka Dar es Salaam, I mean Lot 1 mpaka hapo utakuwa umetembea kilomita 441 plus 420. Na kwa hapa kama tunavyoona kuna hatua za ujenzi zinaendelea, na katika eneo hili tuko katika moja ya vivuko. Tunavyoelewa SGR huwa haicross, haikutani na barabara, hakuna level crossing. Maybe barabara inapita, magari yanapita hapo hapo na reli inapita kama ilivyo MGR reli ya zamani. Hapana. Huku kutakuwa kuna vivuko kama tulivyoona, kutakuwa na vivuko vya wanyama, kutakuwa na vivuko vya barabara, na vivuko hivyo vya barabara kuna sehemu zingine barabara inapita chini, reli inapita juu, tunaita underpass, na kuna sehemu zingine kuna barabara inapita juu, reli inapita chini, tunaita overpass. Kwa hiyo tulipo hapa kilomita 441 plus 420 tuko katika moja ya vivuko ambavyo vinaitwa overpass. Na overpass katika mradi wetu tunazo 35. Mradi wetu wa kuanzia Morogoro mpaka Makutupora. Na hii overpass tuliopo hapa ni overpass namba 15, overpass 15. Kama tunavyoona iko katika hatua za ujenzi. Tuna kama wiki moja ndo tumeanza ujenzi. Na kwa structures kama hizi tunatumia mwezi mmoja na nusu kuzikamilisha. Kwa hiyo ina maana baada ya mwezi mmoja kama na wiki takriban mbili au wiki moja ujenzi utakuwa umekamilika. Na hichi kivuko overpass kinavusha barabara inayotoka Dodoma mjini inayoenda Mvumi. Kuna sehemu inaitwa Mvumi huku. Na tukiangalia kivuko chetu hichi kitakuwa na urefu wa mita 12, ina maana kutoka chini kama unavyoona tumefanya excavation, tumechimba. Kwa hiyo itakuwa ni urefu wa mita ngapi? Mita 12. Lakini upana, ina maana upana wa barabara ule itakuwa ni mita 20. Nadhani ni standard ya kutosha. Barabara itakuwa pana sana. Upana wetu utakuwa ni mita 20.
Kwa maana ya kwamba ni upana ambao unatosha kabisa magari kupita, kwa maana ya kupishana na nini.
Unatosha kabisa, unatosha kabisa.
Kazi kazi. Kazi kazi. Kazi kazi. TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, katika kipande hiki cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR chenye urefu wa kilomita 422 hadi kufikia mwezi Aprili mwaka 2021, mradi umeajiri watu 8361. Kwa upande wa wataalamu, mpaka sasa uwiano ni asilimia 51 kwa wataalamu wazawa na asilimia 49 kwa wataalamu kutoka nje ya nchi, huku kwa upande wa wafanyakazi wasio wataalamu hadi sasa uwiano ni asilimia 56 kwa 14, Watanzania wakichukua idadi kubwa. Jambo kubwa na zuri ni kuwa vijana wengi wazawa kutoka katika maeneo ambayo mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa umepita wamejipatia fursa ya ajira.
Haya, kazi kazi. Kazi kazi. Kazi kazi. TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, bado tunaendelea na kipindi chetu, na mara baada ya kumsikiliza Engineer Juma Lugema kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, sasa tunataka kuonyesha kile ambacho kinaendelea hapa, na hii ni kuthibitisha ya kwamba mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa umetengeneza fursa rukuki za ajira kwa wazawa. Kama ambavyo unashuhudia, tunaambiwa mtazamaji, kuna makumi ya maelfu ya Watanzania ambao wanafanya kazi katika mradi huu. Mojawapo ni hawa ambao unawaona hapa.
Sisi tunachokiahidi kwa serikali, tunaendelea kupambana kwa nguvu zetu zote, tuonyeshe kabisa uwezo wa kufanya kazi, na unavyoona tunaendelea kupambana usiku na mchana, tunapiga kazi. Kikubwa wao wanavyotekeleza kwamba tuelekee labda wapi na wapi, sisi tuko tayari kufanya kazi muda wote watakavyosema wao.
Mpaka hapa tulipo, tunaahidi serikali kwamba tutaipa ushirikiano, tutahakikisha hata mali yote ya kampuni inayohusika hapa hamna kitakachopotea chochote kile.
Kuhusiana na swala la ulinzi, tunaimarisha wenyewe kama Watanzania na ikishirikishwa na mabosi wetu.
Shukrani. Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, ndio kama hivyo umesikia hapo namna ambavyo vijana hawa wanaahidi ya kwamba usalama katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa, usalama wa vifaa ni wa kuaminika. Naitwa Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea. Tuko hapa tukihakikisha kwamba kivuko hiki kinakwisha. Mama amesema kazi inaendelea na ndio hiki ambacho tunakifanya hapa. Ali, tuanze tu mwanangu. Mtazamaji wa Reli na Matukio, katika baadhi ya maeneo kwenye kipande hiki cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ambacho mpaka sasa kimefikia zaidi ya asilimia 60, tayari reli imekwisha tandikwa. Hali kadhalika hatua za awali za mifumo ya mawasiliano na usimikaji wa nguzo za umeme. Mhandisi Aisha Mhando anajibu swali na shauku ya wengi juu ya eneo muhimu katika uendeshaji wa treni zitakazotembea juu ya reli hii ya kisasa, eneo la umeme.
Ndugu mwandishi, kwa kipande cha Morogoro Makutupora, kazi za umeme zinazoendelea kwa sasa ni kazi za catenary pole ambayo ni neno la kitaalam lakini kwa Kiswahili ni nguzo za umeme, ambazo hizo kwa loti 2 tunazo jumla 6896 na mpaka sasa hizi ambazo ziko site zimesimama kwa maana ni 1705 sawa na asilimia almost 26.
Sawa, na kuna baadhi ya maeneo ambayo tunaona nguzo zimesimikwa, lakini pia kazi ya utandikaji wa zile nyaya imekwisha anza kufanyika. Mpaka sasa hivi tuna urefu wa kiasi gani ambao tayari nyaya zimekwisha tandikwa?
Ndio, katika uwekaji nyaya ambao ni catenary system sasa ya nyaya yenyewe, tuna nyaya tofauti tofauti mbalimbali ambazo tunaziweka, ambazo sasa hivi aina takriban kama mbili tumeanza kuziweka, kuzivuta I mean. Kipande ambacho tumeweka ni kuanzia 201 mpaka 265 kwa upande wa Kilosa, na upande wa Morogoro, kwa upande wa Dodoma sorry, ni kuanzia 395 mpaka 407. Kwa hiyo almost hapo kuja kujumlisha tuna takriban kilomita over 60 something.
Tukiachana na kazi za umeme, mtazamaji, kazi za ujenzi wa tuta pia zinaendelea katika kipande hiki cha pili cha mradi ambacho kinatazamiwa kukamilika ifikapo mwezi Februari mwaka 2022. Umbali wa kilomita 456 kutoka Dar es Salaam, Reli na Matukio inashuhudia kazi za uimarishaji wa udongo katika moja ya maeneo korofi. Mwenyeji wetu hapa ni Mhandisi Salum Masudi.
Hapa kinachoendelea ni ujazaji wa tuta la reli. Kwa hivyo tunajaza hapa kifusi au material yanayofaa, tunayashindilia kupata ile platform kwa level mbalimbali, kwa maana ya layers, mpaka itakapofikia kitu tunaita formation, ambako hapo tutakuja kuweka mataruma ya reli na reli na kumalizia hatua nyingine za mambo ya umeme na mambo mengine huko.
Sawa, engineer, kwa eneo hili linavyoonekana ni eneo ambalo inaonekana huwa ni mkondo wa maji hapa. Sasa kitu gani kinazingatiwa katika ujenzi wa tuta hili ili kuhakikisha kwamba maji haya hayaathiri reli yetu?
Aha, ni swali zuri. Kimsingi haya tunaita maeneo korofi. Kwa hivyo kwa maeneo korofi kuna njia za kufanya ili kuyaboresha, ikiwemo kutoa ule uchafu wote kwa maana ya unsuitable soil inatolewa, inakuwa disposed. Then tunafanya treatment, tunasema tunafanya treatment ya hii eneo ili liweze kubeba uzito. Mojawapo ya hivyo ni kama hapa palijazwa mawe chini, tunaweka mawe makubwa, boulders kubwa zinapangwa, zinashindiliwa vizuri, zinapangiliwa vizuri, then juu ndo yanafuata udongo mwingine.
Naam, mtazamaji wa Reli na Matukio, hii ni maana halisi ya kazi inaendelea. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia Shirika la Reli Tanzania ikitekeleza mradi wa kimkakati na wa kihistoria kwa taifa, mradi ambao utaleta mapinduzi makubwa katika sekta ya usafirishaji kupitia mifumo na miundombinu mamboleo. Mpaka kufikia hapo, mtazamaji, kipindi cha Reli na Matukio hakina la ziada. Kumbuka, leo hii tuliangazia mradi wa ukarabati wa behewa za mizigo unaogharimu shilingi za Kitanzania bilioni 4. Hali kadhalika maendeleo ya ujenzi wa kipande cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Ulikuwa nami Hemed Mohamed kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea na kitengo cha habari na uhusiano cha Shirika la Reli Tanzania TRC. Kwa heri mtazamaji.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Kwa sura